Ijumaa tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa kwanza 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Sports Club na Azam hapatoshi mapinduzi leo. Kocha asema naamini kikosi changu kina uwezo mkubwa wa kuifunga Simba. Habari nyingine nasema Mecky Maxime ampa jeuri Sabato. Maafande wa Ruvu Shooting wabadili mapigo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine nasema kocha mpya Yanga huyu hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kiungo Mlandege alamba shilingi milioni 25 Azam FC. Na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji amrithi Zahera Yanga Sports Club. Ni Luke Mael wa Black Leopards ya Saudi. Hatima ya Mkwasa basi dash dash hapo kuweza kumalizia. Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Mmejitanguliza wenyewe fainali. Haya bwana, nuko Mapinduzi. Simba Sports Club Azam FC hapatoshi Zanzibar leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kariakoo Derby yaingiza shilingi milioni 500. Ni ule mchezo kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans ulioisha kwa sare ya magoli 2-2 ukiingiza shilingi milioni 500. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CV Mbelgiji wa Yanga haihitaji mjadala. Hatua Zanzibar kwa kishindo, ahidi makubwa. Hamdun ahidi makombe Azam. Ni usajili mpya huo wa Azam FC. Na habari nyingine nasema Simba Azam ni zaidi ya kusaka rekodi leo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam ngoma nzito. Makocha waahidi mawili mawili, mmoja soka la akili na kimwili, mwingine ufundi na utaalamu. Huku basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha mzungu atua Jangwani, Fernandinho kupata mkataba mpya Man City. Karia aendelea kung'ara Afrika. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam hapatoshi leo. Karia aula kafu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Veterani wa kiraia wawatoa jasho wa Jeddah. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kocha Yanga atua na tambo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yashusha kocha Mbelgiji, ahidi mataji Jangwani, aifuata timu Zanzibar. Habari kamili kutoka ukurasa 22. Azam Simba Azam FC katika vita ya kisasi Zanzibar. Yanga waishangaa Simba. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Dar es Salaam Young Africans wameondolewa katika michuano ile ya Mapinduzi Cup 2019 timu hii ya Mtibwa Sugar katika hatua ile ya nusu fainali. Hivyo Dar es Salaam Young Africans watacheza katika kutafuta mshindi wa tatu, wakisubiri mchezo kati ya Simba na Azam FC waweze kujua mpinzani wao katika nafasi ile ya mshindi wa tatu. Beyonce kufungua mwaka Januari 18. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kiwango rekodi ya mbeba kocha mpya wa Yanga. Dakika 130 zilivyompa Mtanzania medali tennis. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema kocha wa mataji atua Yanga.
Amewanoa Hazard, Benteke adai kuijua Simba nje ndani. Simba Azam FC kuna mtu atapasuka mjue. Na habari nyingine nasema Yanga yaiachia Simba msala. Prisons yaangusha pointi zaidi bara. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Endelea, ni Prisons yao wakiendelea sasa kupata vipigo wakiwa wamefunguliwa na Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine nasema hata Allegri anaitaka Man United. Kombe la Mapinduzi Ijumaa leo. Kombe la Mapinduzi leo Ijumaa ni Azam FC versus Simba saa 2:15 usiku. Mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema kimenuka, Solskjaer kamuudhi mwenye timu huko Man United. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7, Barcelona Real Madrid hapatoshi kwa Martinez. Kwa upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema Jokate Kelin wang'ara Afrika, watangazwa wanawake bora kwa miaka 10, wafichua siri ya mafanikio. Na habari nyingine nasema undani anayesababisha vita ya Marekani versus Iran alikuwa mshirika mkubwa wa Marekani, alishiriki mchakato wa kumkamata Osama. Na habari nyingine nasema Pret sasa ageukia kuhubiri Injili. Huda akana kumpa Harmonize penzi. Hili ni gazeti la Ijumaa katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema Spurs versus Liverpool, Mourinho kumzuia Klopp. Winga Chelsea asema ilibaki kidogo ni muue Abramovich. Suarez mchezaji bora La Liga. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 10 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa amekutana na mwanamke, mwanamke anamuuliza, Mzee Baba, mbona siku hizi huji kula chakula hotelini kwangu? Mzee Baba anajibu anasema, nilisafiri, kesho nitakuwepo. Mwanamke anamwambia, kesho kama kawaida bosi, tena kesho kitakuwepo chakula cha kumwaga. Mzee Baba anamwambia, kwani siku hizi hampiki chakula kwa ajili ya kula? Mwanamke kabakia anashangaa, maana amesema cha kumwaga. Haya bwana, na katuni nyingine ipo katika gazeti hili Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko kwa daktari. Daktari anamwambia vipimo vinaonyesha unaona vizuri. Kwa daktari wa macho huyu. Wakudata ameshika shavu anasema vipimo vyako ni feki. Daktari anamwambia kwa nini? Wakudata anajibu anasema havijatambua kama sioni wivu. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo katika channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.